TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya nne ya mwaka wa fedha 2022/23 ilifanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa matengenezo ya barabara zilizoko katika manispaa ya Shinyanga. Mradi huo ulikuwa unasimamiwa na TARURA, na lengo la ufuatiliaji huo ilikuwa ni kuona ikiwa miradi inatekelezwa kwa wakati na katika ubora na viwango vinavyotakiwa. Baada ya kufanya ufuatiliaji huo, tulibaini ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi uliokuwa na nambari AE mkwaju 001 mkwaju 2022/23 mkwaju Shai mkwaju W16. Mradi huo ulikuwa ni wa matengenezo ya mara kwa mara, matengenezo ya kawaida na uboreshaji wa vipande vya barabara. Mradi huo ulikuwa unatekelezwa katika kata za Chamaguha, Ngokolo, Ndembezi, Kambarage na Mwasele. Msimamizi wa mradi huo alikuwa ni TARURA wilaya ya Shinyanga. Mradi huo ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 236,606,000. Mradi huo unahusisha kazi kuu za uchongaji wa barabara, kuweka vifusi na kushindilia na kuchonga mitaro. Mradi ulitakiwa kukamilika tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023, lakini haukukamilika kwa wakati. Mbali na ukweli kwamba mkandarasi aliongezewa muda wa ziada wa siku 75 kuanzia tarehe 28 mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 12 mwezi wa 7 2023. Kwa sasa mkandarasi huyo yuko kwenye kipindi cha makato ya fedha, ikiwa ni adhabu ya ucheleweshaji wa mradi kwa mujibu wa mkataba. Mkandarasi aliyekuwa anatekeleza mradi huo alikuwa ni Brampem Global Investment Company Limited wa Shinyanga. Anayetekeleza mradi huo ametekeleza kazi za mradi pia chini ya kiwango. Baadhi ya mapungufu katika matengenezo ya barabara hizo ni kutochonga barabara kwa usahihi, kina cha tabaka la kifusi kinachowekwa kutofikia kiwango kinachotakiwa na kutoshindiliwa ipasavyo, pamoja na uchongaji wa mitaro pembezoni mwa barabara usioridhisha. TAKUKURU ilimshauri msimamizi wa mradi ambaye ni TARURA imtake mkandarasi arudie kazi zote alizotekeleza chini ya kiwango ili thamani ya fedha iweze kuonekana. Ushauri huo ulifanyiwa kazi na mpaka sasa marekebisho yenye thamani ya shilingi milioni 76 yamekwisha kufanyika. Hata hivyo, tunaendelea kushirikiana na TARURA kumfuatilia kwa ukaribu mkandarasi huyo ili amalize kazi zilizobaki kwa mujibu wa mkataba.